Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mambo vipi Mwanamino TV, karibu tena kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel yetu. Tunakushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na wewe ambaye bado hujasubscribe, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili uwe wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Mwishoni mwa mwaka 2023, Mino TV tulishare na wewe baadhi ya charts kadhaa zikionyesha ni jinsi gani wasanii walivyofanya poa kwenye digital platform mbalimbali. Tulishare nyimbo 10 ambazo zilifanya vizuri sana Boomplay. Tulishare na wewe nyimbo 10 zilizofanya vizuri kwenye upande wa Audiomack. Vile vile tulishare hata kwa upande wa YouTube. But this time tunakuletea nyimbo za Tanzania 10 zilizofanya vizuri mwaka 2023 kwenye all digital platform. It means kwamba hapa tutaangalia jina la wimbo, msanii aliyewimba, tutaangalia YouTube alipata views kiasi gani, Boomplay alipata listeners kiasi gani, Audiomack alipata listeners kiasi gani, Spotify alipata listeners kiasi gani, and then tutacombine kwa pamoja na tutapata streams alizopata kwa upande wa digital platform zote hizo ambazo nimezitaja hapo. Kama kawaida yetu huwa tunaanza na namba 10 na tunamaliza na namba 1. Na bila kuchelewa naomba nianze nafasi ya 10 ambapo kwenye nyimbo za Tanzania 10 zilizofanya vizuri mwaka 2023, namba 10 inashikiliwa na Nitongoze ya Rayvanny, ambapo Rayvanny kwenye upande wa YouTube alipata views milioni 14.1 au milioni 14 na laki moja. Kwenye Boomplay alipata milioni 18, Audiomack alipata milioni 2.8 na Spotify alipata milioni 1.7, ambapo ukicombine hizi streams zote kwa pamoja unapata milioni 36.6. Hizo ndo streams ambazo Rayvanny Vanny Boy all the way kutoka Next Level, unaweza kumuita Next Level President, alizopata. Nafasi ya 9. Nafasi ya 9 inashikiliwa na Honey ya Zuchu, ambapo Zuchu kwenye upande wa YouTube alipata views milioni 24.4 au milioni 24 na laki 4, lakini kwa upande wa Boomplay alipata milioni 12.4, kwenye Audiomack alipata milioni 2.2 na kwenye Spotify alipata 756,000, ambapo ukicombine zote kwa ujumla unapata milioni 39.8. Huyo ni Zuchu all the way kutoka WCB Wasafi. Kwa upande wa nafasi ya 8, nafasi ya 8 inashikiliwa na Zuena ya Naseeb Abdul Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi, ambapo Diamond Platnumz wimbo wake wa Zuena kwa upande wa YouTube ulipata views milioni 27.9 na upande wa Boomplay ukapata listeners milioni 14.3. Kwa upande wa Audiomack akapata listeners milioni 1.6 na upande wa Spotify akapata listeners 588,000 na kwa jumla akawa na milioni 44.4. Nafasi ya saba. Nafasi ya saba inashikiliwa na Utaniua ya Zuchu all the way kutoka WCB Wasafi, ambapo Zuchu Utaniua kwa upande wa YouTube ulipata views milioni 19, kwa upande wa Boomplay ukapata listeners milioni 27.6, kwa upande wa Audiomack ukapata listeners laki milioni tatu na milioni 3.3 kumradhi, na upande wa Spotify ukapata listeners milioni 1.3, ambapo ukicombine kwa ujumla amefanikiwa kupata streams milioni 51.2. Nafasi ya sita ni Nitasema ya Jay Melody. Jay Melody nafasi ya sita, YouTube Nitasema imefanikiwa kupata views milioni 23.1, Boomplay milioni 33.5, Audiomack haikuwepo, lakini Spotify milioni 1.2 na kwa jumla ni milioni 57.8. Nafasi ya tano, Sawa ya Jay Melody. Jay Melody ameshikilia nafasi ya tano na wimbo wake wa Sawa, ambapo Sawa kwenye upande wa YouTube ulipata views milioni 21.6 na Boomplay ukapata listeners milioni 41. Kwa upande wa Audiomack akapata listeners 309,000 na upande wa Spotify akapata listeners milioni 1.9 na kwa jumla akawa amepata streams milioni 34.8. Hiyo ni nafasi ya tano. Nafasi ya nne. Nafasi ya nne imeshikiliwa na Mahaba ya Alikiba, ambapo Alikiba wimbo wake wa Mahaba kwa upande wa YouTube ulipata views milioni 22.7 na upande wa Boomplay ulipata listeners milioni 41.8. Kwenye upande wa Audiomack alipata listeners milioni 2.8 na upande wa Spotify akapata listeners milioni 1.7, na kwa ujumla Alikiba akawa amejikusanyia milioni 69. Nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Yatapita ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anashikilia nafasi ya tatu, ambapo Yatapita kwa upande wa YouTube ilipata views milioni 49.2. Upande wa Boomplay alipata listeners milioni 24.7. Kwa upande wa Audiomack alipata listeners milioni 3.9 na upande wa Spotify alipata milioni 2.9, na kwa jumla Diamond Platnumz akafanikiwa kupiga milioni 80.7. Hao ndo total listeners ambao Diamond Platnumz, total streams ambao Diamond Platnumz alifanikiwa kuwapata mwaka 2023 kwa YouTube, Boomplay, Audiomack na Spotify. Namba mbili. Namba mbili inashikiliwa na Enjoy ya Juma Jux featuring Diamond Platnumz. Of course wimbo ni wa Jux. Enjoy ilifanikiwa kupata views milioni 63.7. Pia kwa upande wa Boomplay milioni 63.7 ni kwa upande wa YouTube. Upande wa Boomplay ulipata listeners milioni 11.8. Kwenye upande wa Audiomack ulipata listeners milioni 7.4 na upande wa Spotify ulipata milioni 5, na kwa general ukawa umefanikiwa kujipatia milioni 87.9. Hiyo ni nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na mzee baba Single Again ya Harmonize. Single Again ya Harmonize umekuwa wimbo mkubwa kuliko nyimbo zote Tanzania kwa mwaka 2023. Kwa kweli Harmonize anastahili kupewa pongezi kwa sababu sio kawaida, hii amefanya ni kubwa kwelikweli. Harmonize ameshikilia nafasi ya kwanza na wimbo wake wa Single Again, ambapo kwa upande wa YouTube Single Again ulifanikiwa kupata views milioni 33.8 na upande wa Boomplay ulipata listeners milioni 43.1. Kwa upande wa Audiomack ulipata listeners milioni 9.6 na upande wa Spotify ulipata milioni 8.8, na kwa ujumla Harmonize akajikusanyia milioni 95.3 kwa mwaka mmoja tu 2023 na wimbo mmoja wa Single Again. So hiyo ni top 10 ya nyimbo za Tanzania zilizofanya vizuri mwaka 2023. Namba 10 ni Tongoze ya Rayvanny. Namba 9, namba 10 ni Tongoze ya Rayvanny. Total streams ni milioni 36.6. Honey ya Zuchu namba 9, total streams milioni 39.8. 8 Zuena ya Diamond Platnumz milioni 44.4. 7 Utaniua ya Zuchu milioni 51.2. 6 Nitasema ya Jay Melody milioni 57.8. 5 Sawa ya Jay Melody milioni 64.8. Namba 4 Mahaba ya Alikiba milioni 69. Namba 3 Yatapita Diamond Platnumz milioni 80.7. Namba 2 Enjoy ya Juma Jux Enjoy milioni 87.9. Namba 1 Single Again milioni 95.3. Nikuombe subscribe YouTube channel yetu, niwekee pia comment yako hapo chini kupitia sehemu ya comment kwa kuniambia umeonaje huu muziki wa Harmonize mwaka huu na una lipi la kucomment juu ya kazi ambayo imefanyika 2023. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.